Hakuna kilicho kizuri kama kumpenda na kumlinda yule ambaye uko naye, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao inabidi waamini katika hilo siku zote, ikiwa ni miongoni mwa vitu vizuri kabisa kwenye maisha yao. Lakini pia kumbuka, moja kati ya ujumbe mzuri kutoka kwenye huu wimbo ni kwamba mtu fedha, mali hupewa na babaye, lakini mume mwema, mke mwema anatokea kwa Mungu. Karibuni sana kwenye Lishe ya Ndoa, siku nyingine kabisa nzuri, Jumamosi, ambapo tunakwenda kupeana madini mengi ambayo tunakwenda kuiweka ndoa yetu imara, mahusiano yetu imara, na kama kawaida huwa tupo na mtumishi wa Mungu Mama Lishe Josephine Mwasulama kuweza kutupa habari nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwenye swala zima la namna gani ambavyo tunaweza tukazipa lishe ndoa zetu, tukazipa ujazo ndoa zetu ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Karibuni sana kuanzia sasa hivi mpaka saa 4 kamili za usiku, na kuna mengi ambayo tunakwenda kuzungumza leo. Mara nyingi unafahamu huwa tuna linki sisi ambao tuko studio na wewe ambaye pia uko mtaani kwa namba yetu ya simu ya 0734 lakini pia 284842, 0734284842. Utapiga simu na kutuma ujumbe mfupi wa maneno kumweleza chochote Mama Lishe juu ya kile ambacho unatamani kufahamu. Lakini kumbuka leo ikiwa ni siku nyingine, anakwenda kuzungumza jambo lingine kabisa. Kumbuka wiki iliyopita Mama Lishe alijaribu kuzungumzia suala zima la mipaka ndani ya ndoa na akazungumza kwa upana sana namna gani inabidi tuweze kuzilinda ndoa zetu kwa kuziwekea mipaka kwa baadhi ya watu. Alizungumzia mipaka ya wazazi kwenye ndoa, lakini mipaka ya marafiki, mipaka ya mashemeji, mipaka pia ya watu ambao wanaweza kufanya uharibifu wa aina yoyote kama utairuhusu iendelee kwenye mahusiano ama ndoa yako. Leo siku nyingine tena, na mama yuko vizuri, yuko sawa, yuko na energy ya kutosha kwa ajili ya kuja kukutumikia na kukuambia kitu gani ambacho unapaswa kufanya wewe ikiwa ni siku nyingine kwenye Lishe ya Ndoa. Mamangu, karibu sana.
Asante.
Aje?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu amenipa tena siku ya leo nimeiona.
Za tangu wiki moja nyuma iliyopita, tuseme hivyo.
Namshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Ukiona nimefika hapa ujue Bwana ametenda jambo.
Naam.
Huwa mimi nasema kulala ni lazima, lakini kuamka ni neema ya Mungu.
Kabisa kabisa.
Yes.
Kulala ni lazima, lakini kuamka
Kuamka ni neema ya Mungu. Bwana asipogusa mkono huwezi kuamka. Ndio maana nawaambia watu tunahitaji sana kumheshimu Mungu kwa sababu kulala ni lazima, lakini swala la kuamka ni neema ya Mungu.
ni neema za
Ukisahauliwa mpendwa, ndio imetoka.
Mungu atakuwa mkuhitaji zaidi.
Ndio hivyo.
Asante sana. Karibu siku nyingine pia na watu wanakusikiliza Mama Lishe, na leo una lipi hasa la kwenda kuzungumza nao, lakini pia baada ya hapo utaanza na utambulisho mwenyewe, kwa sababu kuna namna uoga unapita pita kwenye kujitambulisha. Watu wamesema bwana, tunapenda sana Mama Lishe akiwa anajitambulisha, hasa akitaja lile jina la mwisho lile la yule kijana mbichi.
Ya, kijana wangu. Kijana mbichi.
Karibu sana mama.
Asante, nashukuru sana. Kwa majina naitwa mchungaji Josephine Jackson Mwasulama wa kanisa la Redeemed Gospel Church. Niko pale airport Kalakata. Naitwa, narudia tena, naitwa mchungaji Josephine Jackson Mwasulama wa Mwalongo, kijana mmoja wa miaka 18, kijana mbichi.
Mwasulama Longo,
Yaani ndo anamiliki huyu mtu.
Kijana bado mdogo kabisa, mbichi.
Yaani mdogo jamani, Mbichi, miaka 18, si unajua damu mbichi,
Kuna watu wasema hivi, kuna watu wanatuma message wanasema tunaomba makutano ya Mama Lishe na huyu wa Mwalongo yarudiwe, sisi hatukuwepo kipindi ambacho wao wanakutana.
kwa ana show ya kibabe. Haina shida.
Karibu sana mamangu. Leo tunakwenda kuipa kitu gani ndoa yetu? Tunafahamu mara nyingi huwa tunatoa lishe. Na lishe maana yake ni kujenga ama kuziba ujengaji wa mwili ama kitu chochote ambacho kipo kwenye maisha ya kila siku. Leo tunakwenda kugusa lipi? Wiki iliyopita uliipiga sehemu nzuri, tukapata pia mrejesho mzuri mipaka ya ndoa.
Kuweka mipaka. Mipaka ya ndoa.
Yaani vipi tunapaswa kuwa na mipaka, wazazi, walezi, marafiki, mashemeji. Sasa wiki hii kuna lipi? Maana nakumbuka wiki iliyoisha mpaka tunaondoka simu zinapigwa.
Yaani watu wameendelea sana kwa kweli, ile ya mipaka mimi nadhani ilishika.
Naam.
Unajua, usipoweka mipaka kila mmoja ataingia kwenye ndoa yako bila kugonga mlango, kwa sababu haujaweka mipaka. Kwa watu wataingia mpaka chumbani. Kwa tuliwahakikisha kwamba watu walisema, mchungaji, tunaomba uendelee tena kusema habari ya mama mkwe, kwa sababu wakwe wanaonekana Wanafanya vitu vya ajabu sana kwa watoto.
Ni tatizo.
Ni tatizo. Kama ambavyo tunaondoka, alipiga mtu simu akasema kuna mtoto wa dada yake ameachika kwa sababu ya mama mkwe anaingia chumbani anajipa
Kwa mwanawe anapaka mafuta, anabadilisha nguo,
anapaka mafuta, anabadilisha nguo chumbani kwa mtoto wake.
Tulistaajabu siku hiyo.
Tulistaajabu. Ndio wanasema ukiona ya nani? Ya Musa utaona ya Firauni.
Ya Firauni, eh.
Umeona? Kwa tulishangaa. Watu wakasema, mchungaji, tunaomba hii swala liendelee, lisisitizwe zaidi. Kwa mimi nataka niwasisitize kabla sijaenda kwenye somo la leo. Somo la leo tunazungumzia, nataka tuzungumze mambo ambayo mwanamke hapendi ukifanya.
Mambo ambayo mwanamke hapendi
Kuna mambo ambayo mwanamke hayapendi kabisa
mwanaume akimfanyia.
Akimfanyia. Na wiki lijalo tutazungumzia mwanaume pia ambaye kuna vitu ambavyo naye havipendi.
Ndio nilikuwa nataka niulize, sisi vipi wanaume?
Havipendi. Mimi niko very balance gender. Na balance sana.
Unazingatia hiyo.
Nazingatia hiyo kwa sababu wasio wakanikimbia wanaume.
Kabisa. Kabisa.
Nikiwa ananisikiliza naye sina
Lazima naye ajue umsemee.
Nimsemee bebi wangu.
Kabisa.
Hivi saizi yuko anasikiliza.
Amekaa na redio yake pembeni.
Amekaa, anaona jinsi ambavyo mke wake anasema, Bwana niko pamoja na wewe.
Ile juisi uliomwachia ndo anakunywa kidogo anamsikiliza.
Umeona? Anasikiliza.
Karibu sana mamangu.
Kwa hiyo vitu ambavyo mwanamke huwa havipendi na huwa anajisikia vibaya. Nitasimama kama mwanamke ambapo hata mimi nikisemewa hayo maneno siyapendi. Nanielewa?
Naam.
Sasa tukumbushe kidogo kwa habari ya hawa mama mkwe. Mimi naweza nikasema kwamba leo niwaambie kwamba jamani, kama wewe ni mama mkwe, kama mimi ambapo ni mama mkwe, jaribu kuweka distance kwenye ndoa ya mtoto wako, kwa sababu naye ameanza maisha. Biblia imesema kama nilivyosema, utamwacha baba, atamwacha baba. Na kitu kingine ambacho watu wamekipenda isi kimekuwa ni gunzo, kile cha kubeba bouncer na kubeba mme, kuchukua unachokitaka. Yaani mwanaume akikufukuza usiondoke, ndio nilichosema. Wanaume kuna wanajeuri, anasema beba kila kitu humu ndani, nimekuchoka, beba.
Uende kwenu.
Wewe nenda kachukue gari, beba bouncer, waambie jamani, kamateni huyu mwanaume, ingizieni kwenye gari, maana ndio nayempenda.
Weka. Tia kwenye gari. Hadi nyumbani.
Hadi nyumbani. Vitu vya nini kwenu uliacha vitu? Unabeba na huku sofa za nini tena?
Akifika nyumbani ataulizwa. Ataulizwa nyumbani. Vipi huyu?
Ndo aliniambia niondoke nichukue kila kitu, nimechukua yeye, kwa hiyo tutakuwepo hapa.
Ndiye ninayemtaka.
Ndio nayemtaka.
Ninayempenda mimi.
Ninayempenda mimi.
Masofa nyumbani yapo.
Aliyenifanya nikimbie hata nyumbani kulikuwa na chakula kizuri lakini nilikimbia.
Na masofa nyumbani yapo.
Yapo, mafriji yapo.
Friji nyumbani lipo. TV ipo nyumbani.
Kila kitu.
Aliyemleta pale ni yeye.
Ni yeye.
Na ndo nitakayembeba yeye.
Na ndo nitakayembeba Kwenda naye nyumbani.
Kwenda naye nyumbani.
Sasa unabeba mafriji ya nini? Kwa hiyo mama mkwe, ninaomba uwe mshauri wa ndoa tena kwa mbali. Shauri Wamekataa, acha ndoa ya watu.
Kwa mbali. Na nakumbuka uliwasisitizia kwamba ushauri una mawili. Kukubaliwa Sasa.
Haukutokukubaliwa. Kwa hiyo kama wewe ni mama mkwe kama mimi, naomba tukae mbali na watoto wetu, tuwache na maisha yao.
Waji nafasi.
Waji nafasi. Wakitupa asante. Kwa nini mbanebane? Lakini na nyinyi wakamwana zetu, mtukumbuke.
Ndio.
Unaelewa?
Katika ufalme wenu kwamba huyu uliye naye ni mtoto wa mtu.
Ni mtoto wa mtu.
Wazazi wake na wanahitaji chochote kutoka kwake.
Ukiishi naye vizuri mtapendana tu, lakini ukimweka tu kwamba ni mama mkwe, hapana. Unajua kuna vitu vingine mama mkwe anaweza kuongea kwa binti kikawa kibaya ambacho mama yake angeongea kile kile, lakini kwa sababu tu amejua ni mama wa mme wangu, basi ni tatizo. Kwa mimi naomba wamama muache ndoa za watoto, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume, waache waishi. Waache waishi, msiharibu ndoa za watoto. Mimi ndio naweza nikasema kwa kuhitimisha leo, tutaendelea siku nyingine Mungu akipenda, lakini kwa leo acha tuhitimishe kwa jinsi hiyo.
Tumehitimisha hapo. Ilikuwa kwa uchache ni kuhusiana na ndani ya ndoa, na leo Mama Lishe amehitimisha hivyo, lakini karibu sana kupitia 0734284842 ama 0734284842. Hiyo ni namba ya kutuma ujumbe mfupi ama kupiga simu baadaye tutakaporuhusu ili kuzungumza moja kwa moja na Mama Lishe, mchungaji mtumishi wa Mungu Josephine Mwasulama. Lakini pia nenda YouTube, kaandike Revi Josephine Mwasulama pale utapata masomo yake yote, mahubiri yake yote na nyimbo zake zote juu ya kile ambacho anakifanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwenda kwa waja wake ambao yeye alipewa kama hiyo karama. Lakini kama haitoshi, njoo kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook pamoja na Instagram. Pia andika hivyo hivyo.
Ya, hivyo hivyo kote.
Josephine Mwasulama, RV JOSEPHINE
MWASULAMA, hata kwenye peji yangu Utanikuta.
utamkuta huko. Utapata kila ambacho kinakuhusu wewe.
Yaani watapata mahubiri yote, yani watapata mafundisho yote toka tuanze.
Location ya huduma ya Mungu inakopatikana alipo mtumishi wa Mungu Josephine Mwasulama Mama Lishe ni Karakata kwa Dar es Salaam.
Airport
Karakata ya airport. Manake ukitokea mjini utashuka airport, utavuka barabara upande wa pili, muulize dereva yeyote wa bodaboda, unakwenda kwa mchungaji Mwasulama, mchungaji mwanamke, karibu na shule ya King Fahd pale. Tumefika nyumbani, si ndivyo?
Yes.
Ukitokea Gongo la Mboto, Pugu ama Kisarawe kuja mjini, upande unaoshukia huvuki popote. Muulize bodaboda, atakupeleka mpaka ambako anapatikana mtumishi wa Mungu Mama Lishe.
Kabisa.
Karibu sana. Siku nyingine, Jumamosi nyingine pia kwenye Lishe ya Ndoa, na kama ulivyowajaribu kuwagusia watu kwamba leo tunazungumzia swala zima ambalo mambo ambayo mwanamke hapendi kufanyiwa na mwanaume wake. Karibu sana mama, na tuanze moja kwa moja, maana muda wetu wage unakuwa mbio na watu na watu wanataka kupiga simu na mameseji huwa ni mengi sana.
Tunataka leo angalau watu wapige simu vizuri. Leo nitazungumzia pointi 4 kama muda wetu utaruhusu.
Ndio.
Pointi 4 ambazo si katika zote, nimechukua pointi chache kulingana na muda wetu, lakini viko vitu vingi sana ambavyo mwanamke havipendi mwanaume akimuongelea.
kwa ajili ya muda
Kitu cha kwanza kumkumbusha mambo yaliyopita.
Okay.
Yaani ndoa nyingi nyingi zina shida ya kukumbushana mambo yaliyopita.
Kama yepi haya?
Kwa mfano, mimi wakati naolewa, nawekea mfano, labda wakati unanioa nilikuwa labda pengine nilikuwa na mahusiano mengine, naelewa?
Naam.
Na nikakwambia tu kwa upendo, kwa sababu mimi nasema ndoa nzuri ni ile ambapo watu wanapoanza maisha, wanapoanza kwamba bwana nakupenda, nataka nikuoe, umeonyesha seriousness. Kitu ambacho nakisema cha kwanza ili ndoa iweze kudumu ni ukweli. Kuongea ukweli kwamba bwana unanioa mimi nina mtoto. Bwana unanioa mimi niliolewa lakini nikaachana na yule mtu. Bwana unanioa mimi nimepita mahali hapa na hapa, mimi ni yatima. Bwana unanioa mimi maisha yangu yako hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu ukweli ndio unaweza kumsaidia mtu katika ndoa. Tunasema ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu hawaweki ukweli mezani wakati wanaanza mahusiano yao. Sasa huyo mtu alikuwekea ukweli, akasema bwana yeye, B plus, mimi nilikuwa na mtu. Bwana hebu niambie, kufika mpaka hapo ulipofika.
Naam.
Ni vipi ulikuwa kwenye mahusiano? Ndio nilikuwa kwenye mahusiano, nilikuwa na mtu basi labda tulikaa naye miaka 3 lakini baadaye tukaachana. Au bwana mimi niliolewa lakini bahati mbaya tukaachana. Unanielewa eh?
Naam.
Au bwana mimi nilipitia ma situation fulani. Umeelewa eh? Au nilipitia situation nikiwa binti, nilibakwa. Umeelewa eh? Labda akaeleza hivyo vitu. Yaani kuna situation mbaya ambazo huyo mwanamke labda alizipitia.
Lakini kwa sababu ya mapenzi na kukuweka wazi alikwambia.
Alikwambia ujue kwamba bwana mimi unavyoniona hivi nina mtoto na huyu mtoto ndugu yangu nilibakwa, au bwana nina mtoto niliishi na mwanaume lakini baadaye akaniacha. Sasa mwanaume ambaye hana upendo wa kweli anaanza kumsemea vile vitu ambavyo yule mwanamke amevipitia.
Nimekukuta hueleweki wewe.
Ehe, wewe nimekukuta uelewe. Kwanza bila mimi wewe ungekuwa na maisha mabovu sana, kwa sababu wewe si uliniambia ulikuwa unauza tu michicha wewe. Ulikuwa huna mbele wala nyuma. Sasa unapomkumbusha mwanamke mambo ambayo aliyapitia nyuma, kwa sababu unapomuoa wewe kama ni mwanamume mzuri, umemuoa mwanamke yule, manake asahau mambo ya nyuma aliyopitia mabaya. Huyo ndio mwanaume mwenye busara. Na hiyo ndio maana mtu anaenda kuolewa kwa sababu nini? Wewe ndio unatakiwa ufukie yale mashimo ambayo aliyapitia kule nyuma. Lakini cha ajabu anapoingia kwenye ndoa anakutana na maneno machafu kwa huyu mwanaume kwamba wewe kwanza wewe ndio, yani mkikosana kidogo tu ndio maana wewe uliachika. Mimi nilikuwa najiuliza sana.
Kwa nini uachike?
Yaani kwa nini uachike?
Msichana mzuri kama wewe.
Msichana mzuri kama wewe ndio maana uliachika.
Tatizo ni hili.
Tatizo ni hili. Umeona? Yaani hisia hakuna kitu kibaya ambacho anakichukia mwanamke kumkumbusha mambo ya nyuma. Yaani hata mimi IC hiyo ndio nitaiona ngumu. So kila nikikaa, kwanza unapomkumbusha mtu mambo ya nyuma unamuondolea confidence.
Tayari anajiona kwamba mimi sifai, mimi kumbe alivyoniacha yule na ndio huyu naye ameanza kunisimanga, kwa mimi manake sifai.
Siku tena ataniacha muda wowote.
Kwa mimi na huyu mwanamume ataniacha muda wowote. Kwa yule mwanamke anakosa confidence, anakosa kujiamini, anakosa kukupenda, anakosa kukuona wewe ni mwandani wake, kwa sababu unamuumiza, unamchokonyoa vidonda ambavyo alitamani kuona kwamba wewe unavifukia. Hata kuna wanaume wengine labda binti amepitia kwenye uyatima, anasema kwanza wewe, yani sasa inakuwa ndo shida, kwanza wewe ni yatima. Anaanza kumnyanyasa kwa sababu yule mtu ni yatima.
Yatima.
Anaanza kumwongelea maneno mabaya kwamba wewe kwanza ni yatima, bila mimi wewe ungekuwa wapi wewe?
Ndugu zako si walikukataa wewe?
Ndugu zako wewe si walikukataa, wewe ni yatima tu wewe. Kwa anaanza kumsimanga, anaanza kumkumbusha mambo ambayo alipitia nyuma ya uchungu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mwanamke apendi kama kitu kama hicho. Na kuna wanaume, juzi kuna dada mmoja aliniuliza swali, niliumia hata mimi. Akaniambia, mchungaji, naomba nipe ushauri. Akasema mimi niliolewa. Nilipoolewa yule mwanaume akaniacha. Aliponiacha nilikuwa na mtoto mmoja. Baadaye nikaendelea tu katika maisha yangu, nikaendelea katika maisha yangu, kaendelea katika maisha yangu. Huyo mtu yuko Kigoma. Akasema nikaendelea kwenye maisha yangu, nimeendelea kwenye maisha yangu. Sasa baadaye nikaja kupata mtu anataka kunioa, nikamweleza situation yangu ambayo nimeipitia. Sasa anasema mchungaji, imekuwa ni fimbo yangu. Nikikaa tu hivi ananiambia, wewe si ni mke wa mtu? Wewe ni mke wa mtu bwana. Mimi ni mke wa mtu vipi? Mume wako ulifunga naye ndoa. Wewe ni mke wa mtu. Anasema kikaa yeye vipi hajakupigia mume wako simu?
Au ikiingia simu ndio ushaanza kuongea na mume wako.
Umeshaanza kuongea na mume wako. Sasa yule dada anasema unavyoniona hivi mchungaji, nimekonda. Namwambia kwa uchungu, mbona unaniumiza? Kwa nini unaniumiza? Nilijua utakuwa faraja, mbona unaniumiza? Mbona nahisi tena sasa narudi kule kule ambako nimetoka? Na akasema huyo mtu ndo tuko kwenye uchumba, mama, huyo mtu niolewe naye. Na nikasema lazima utafakari vizuri. Kwa sababu mwanaume ambaye anakuumiza, kwa sababu unapotoka kwenye matatizo, unapoenda kuolewa na mwanaume, maana yule mwanaume afukie matatizo yako. Sasa utakuta ndoa kama hiyo haiwezi kuwa ndoa nzuri. B plus haiwezi kuwa ndoa nzuri kwa sababu huyu mwanamume, huyu mwanamke ana maumivu, haiwezi kuwepo amani nyumbani. Kwa hiyo utakuta utaongea mwanaume hiki na mwanamke ataongea hiki, kwa sababu anaona kabisa wewe sio mtu wa kudumu na wewe. Kwa sababu kama unaweza kumwambia maneno mabaya kama hayo, kwa kweli sio tabia njema, na wanawake hawapendi. Na leo watapiga simu wanawake waseme kwamba kweli anachokiongea mchungaji wao, wanawake hawapendi kukumbushwa mambo yaliyopita.
Pita.
Au ulimkuta labda kwa mfano labda ulimsamehe kitu fulani, kila mkigombana unaona na ulifanya hivi na juzi ulifanya hivi. Kwa hiyo ni huyu mtu amekuwa tu kukumbusha maneno mabaya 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 mabaya. Hapana, kama uliamua kumuoa mtu ambaye ana mtoto, basi acha kumkumbusha alikotoka. Pengine unajua sisi wanawake, ngoja niwaambieni kitu nyewe wanaume.
Naam.
Sisi wanawake tunapitia situation ngumu sana. Saa zingine unaenda kuingia kwa mwanaume, kumbe mwanaume hana hata mapenzi. Unajua wanaume wengi ni waongo. Anakuambia nakupenda, na sisi wanawake tuna tabia za kujiachia. Tunaamini kwamba kwa nini mtu ananipenda, kumbe mtu jitu alikupendi. Kwa hiyo unaingia naye kwenye mahusiano anasema mimi nitakuoa tuzae. Na wanawake sisi ni dhaifu. Sisi unajua tukimpenda mtu umempenda. Hiyo ndio sifa ya mwanamke. Kwa hiyo utakuta mwanamke anaingia kwenye mambo mabaya bila kutarajia, bila kutegemea, kwa sababu alimwamini, alimwaminisha kwamba nitakuoa. Lakini mwisho wa siku yule mwanamume anampa mimba, anamwambia bwana nina mimba, anamkimbia. Anamwambia hiyo mimba mimi siijui. Kumbuka ndio alikuwa anasema I love you baby. Kumbuka ndio alikuwa anasema mimi usiku silali. Ndio walivyo wanaume waongo. Asilimia kubwa wanaume ni waongo. Sasa utakuta huyu binti anaenda kuingia kwenye matatizo, lakini wewe unamuona kwamba mtu alikuwa malaya.
Kumbe ni matatizo ambayo yeye mwenyewe amesababishiwa.
Amesababishiwa. Wanaume leo mmesababisha mambo mengi sana kwa wadada. Wadada wengi wameumia. Siku nyingine nitakuja kufundisha wadada, hutaki kuingia kwenye mahusiano na watu wa namna fulani.
Mtu ameingia kwenye kichwa kichwa, amemwambia maneno mazuri, na wanawake tukiambia I love you, kabisa tumeshaisha.
Na kiuhalisia wanaume wana huo ushawishi wa maneno mazuri.
Mnajua kuongea maneno mazuri. Kwa hiyo umemshawishi dada wa watu, amekubali, amesema ngoja tu nimzalie. Bwana amesema tunaoana.
Wanaweza kusifia kucha hadi nywele.
Ehe, wewe ni mzuri, wewe ni nini? Kwa mtu anaingia kwenye hiyo, alafu anaenda kuolewa na mwanaume mwingine, anaanza kumkumbusha mambo ambayo alipitia. Penda, hawezi kukuheshimu kwa sababu unamkumbusha mambo ambayo pengine alipita kwenye wakati mgumu sana. Pengine alizaa akiwa na mtoto mdogo, akiwa mdogo, akadanganywa shuleni.
Mimi nadhani naam,
Sasa kumkumbushia hiyo kitu ni mbaya sana.
unatonesha kidonda. 42848442, 0734284842 kwa ajili ya ujumbe wako mfupi, lakini pia baadaye tutakuja kuruhusu simu za kuzungumza moja kwa moja na mamalishe mchungaji Josephine Mwasulama ambaye leo anatupa somo ni vitu gani ambavyo mwanamke hapendi kabisa kuvisikia kutoka kwa mwanaume. Ameanza na point ya kwanza kubwa nyundo, ni kwamba wanawake hawapendi kukumbushwa mambo yaliyopita. Mimi nadhani imeeleweka vizuri kabisa. Turudi kwenye point namba 2.
Tunaenda pointi namba 2. Wanawake wanahitaji heshima.
Heshima.
Heshima, kuto kumpa heshima mke wako, yani kumsaliti.
Yani kwenye heshima ndani yake ndo kuna usaliti.
Kuna usaliti, kuna maneno mabaya.
Ya maana kumbe ule usaliti ni utovu wa heshima ndio maana umemsaliti.
Hujamheshimu mke wako kwa sababu
Ala.
huna heshima, kwa sababu kama wewe ni mama watoto wako ambao ulimuoa kwa dhati, uliona wanawake wote hawafai, huyu ndo anafaa, leo unatoka unaenda unamsaliti, hiyo ni heshima?
Nini ulikosa ndani?
Hujaonyesha heshima yoyote. Nini ambacho nikosa kwangu?
Kuna kipi kipya unapoenda?
Kuna kitu kipya gani ambacho kimekufanya utoke nje
Kama uumbaji wa Mungu ulishakamilika na alishafunga vitabu,
na umeenda kunisaliti?
liko tatizo.
Kwa hiyo umemnyima heshima, umemnyima haki ya kujisikia kwamba yeye ni mke wa mtu. Unajua, kama mimi kwa mfano, kama mimi aisee, ningekuwa mwanaume ningekuwa mbaya sana, kwa sababu yani hakuna kitu sikipendi kwenye maisha yangu kama kushare.
Naam. Eh?
Kabisa.
Mama unapenda kuwa mwenyewe.
Niwe mwenyewe, na namshukuru Mungu, huyu kijana wangu wa miaka 10 na ngapi huyu anampenda Mungu, kwa sababu unajua ukimpenda Mungu hutamwogopa mke wako kufanya uzinzi.
Ndio. Kabisa.
Mimi hapo unavyoniona plus B.
Naam.
Unaniona sasa hivi natokea hapa, natokea Karakata. Nimekuja jana kwenye huduma, nimemwacha mume wangu kule. Lakini simsaliti mume wangu si kwa sababu yuko. Simsaliti mume wangu kwa sababu nampenda Mungu. Nina hofu na Mungu wangu. Na ndio maana siwezi kumsaliti mume wangu. Umenielewa? Siwezi kumsaliti mume wangu kwa sababu mimi nampenda Mungu sana. Sasa watu wakipenda Mungu, mtu yoyote ambaye ana hofu ya Mungu hawezi kukosa kumheshimu mke wake kwa kumsaliti. Wanaume wengi leo wamekuwa kama ni fashion kusaliti wake zao. Hapo hakuna heshima. Kwa sababu kama huyo mwanamke unampenda, kama huyo mwanamke unamheshimu, kwa nini umemsaliti? Alafu mbaya zaidi, siku za leo mtu anamsaliti mke wake na anamuonyesha. Hiyo ni heshima?
Wazi wazi.
Basi kama umeamua kufanya hivyo, umeona ni vizuri, umeogopi Mungu, kafanyie mbali.
Nitunzie heshima hii.
Mtunzie heshima mke wako, lakini wewe unataka heshima kwa mke wako wakati wewe humpi heshima. Mwanamke anakuja anamtukana hapo. Umenielewa? Wewe sijui na nini na nini. Wewe sijui na nini na nini. Kwanza mme wako amesema wewe una nini sijui. Anaweza kumwambia maneno mabaya. Nani amemkaribisha yule mwanamke hawala yako anitukane? Ni wewe mwanaume ambaye huna heshima na mimi, hata umeenda kunisimulia huko.
Wana kauli zao wanasema, wewe ndio unabidi umchunge mumeo, sio mimi. Muulize alikosa nini kwako mpaka kaja.
Kuna heshima hapo?
Hakuna heshima.
Hakuna heshima. Kwa mwanamke anapokosewa heshima, penda hiyo ndoa. Anakaa hapo tu kwa sababu mwanamke ni mvumilivu, anasema watoto wangu. Lakini je, hiyo inakuwa ni ndoa yenye amani?
Hapana.
Hivyo vitu ndio vinasababisha amani kukosekana kwenye ndoa. Leo mimi natukana na mawara zako. Kwani hivi mwanaume, naomba nikuulize.
Naam. Mimi nitajibu kwa niaba ya wanaume.
Huwezi hivi wewe, naomba nikuulize, kwani ukifanya mambo yako kwa siri, si umeamua?
Ndio.
Si umeona una hofu ya Mungu wewe?
Ndio.
Kwani usifanye kwa siri? Kwa nini unataka mpaka nione mimi? Why?
Hapa shida.
Nijibu.
Sasa hapa kuna muda mwingine kutokuwa na maelewano mazuri ndani ya nyumba. Labda sasa mimi nataka nikuonyeshe Josephine kwamba mimi pia ni kidume, kwamba si wewe tu ambaye unanisumbua ndani, nasema tufanye hivi hutaki, wewe umeng'ang'ania hivi, na kuonyesha kwamba wapo wengine ambao wanaweza kunisikiliza na wakanitimizia haja zangu.
Ukuwaona toka mwanzo, ukuwaona. Na je, unavyoonyesha imekusaidia? Ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine tunafanya vitu kwa kujizalilisha.
Naam.
Umeelewa? Unaona kama unamkomesha yule, lakini unajizalilisha, kwa sababu kumbuka, yule mwanaume ndio yule mwanamke ndio mama watoto wako. Leo hii ukipata matatizo, huyo dada huyo dada poa huyo ambako naenda huko sijui mchepuko huo, ukiwa na shida unaumwa, hawezi hata kukusaidia wala hataonekana.
Nyumba ndogo,
Lakini huyu huyu ambaye alikuwa unamuonyeshea dharau, ulikuwa unamuonyeshea jeuri. Saa zingine wanaume wakiwa na pesa ndo wanaonyesha jeuri, kwani wewe hauli sijui na nini, yuko huko anahangaika na wanawake, lakini mwisho wa siku anayekuja kumhudumia ni huyu, anayemfulia nguo zake ni huyu, anayejua kula kwake ni huyu, anayejua watoto wake wameenda wamekaa vizuri ni huyu. Huyu ndo anayemtunzia familia. Kwa nini usimheshimu hata kidogo? Kwa nini usifanye mambo yako huko basi? Hasione huyu mama, aendelee tu kuamini kwamba yeye yuko salama, yuko mwenyewe.
yuko salama na yuko mwenyewe.
Hakuna kitu kinachouzi kama unajua kuna mwingine. Unaanza kujiuliza, ninavyofanya, ninavyolala na mme wangu, jinsi ninavyokuwa na mme wangu kwenye chumba chetu cha siri, vile tunavyokuwa kwenye faragha, kumbe ndo anafanya na mtu fulani.
Naam. Ndo yale yale anayefanya tena,
Pale mapenzi yanashuka, na ndio maana utakuta ndoa zinakuwa fujo, vurugu, na wengine wamama wanashindwa kuvumilia, na mwenyewe anaanza kutafuta michepuko ambayo mimi naona kwamba sio nzuri. Kwa hiyo utakuta hiyo nyumba ni nyumba ya uwanja wa ngumi, hamna maelewano, kwa sababu naye mwanamke anakuwa hana amani. Kuna vitu vingi sana vinavyochochea kwenye ndoa kutokuwa na amani. Siku moja nikamwambia kaka mmoja, hivi wewe kwa nini unafanya hivi? Nikamwambia nimekuonya leo. Ni alikuwa ni rafiki yangu zamani. Yaani huyo mume wake alikuwa rafiki, mke wake alikuwa rafiki yangu mimi. Mara nyingi nilikuwa namuona anatembea na dada mmoja. Nilimfuata.
ambaye ni shemeji yako sasa.
Ehe, nilimfuata.
Naam.
Nikamwambia hivi wewe kwa nini unafanya vitu kama hivi? Nikamwambia mimi ukirudia nitaenda kumwambia mke wako. Nilimuonya yeye kwanza. Kwa sababu hakuna kitu kinachoondoa heshima ya mwanamke kama kuona mme wake anatembea na wanaume na wanawake wengine. Utakuta saa zingine ana wanawake karibu wangapi si wapo mtaani hapo hapo, na akimwambia mme wangu mbona nasikia hivyo, anampiga na kumpiga. Lakini hivyo vitu anavifanya. Mwanamke akisema anampiga, nyumbani hakuna amani, watoto wanaangalia zile fujo. Hiyo itakuwa ni ndoa ya namna gani? Watu wa Mungu, tukitaka kutengeneza ndoa nzuri, inawezekana. Ndoa nimesema ni makubaliano ya watu wawili. Ndoa nzuri jamani zipo. Wako watu wanaishi kwenye ndoa vizuri na amani, wapo. Makubaliano. Toka uanze kuchanja mbuga umepata nini? Sasa hivi kuna magonjwa, umepata nini? Zaidi unajiumiza kwa sababu unajizalilisha, alafu unagawa pesa ambazo ungesaidia watoto.
Na kujidhalilisha tu.
Unakuta unaenda kula kwa kimada huko mahela kibao, lakini nyumbani unaacha maharage. Lakini unataka yule mwanamke ya kuheshimu. Vitu viko vingi sana mtumishi wa Bwana. Acha niende pointi nyingine, maana leo tunataka watu wapate nafasi.
Sawa. Hapo umekamilisha.
Yaani huko.
Yeah.
Yaani nikitaka kupaongelea hapo naweza tukamaliza hapo tu.
Hapo nimeona ni pakubwa sana sana.
Ni pakubwa.
Turudi pointi namba 3.
Muda unatubana.
Pointi namba 3.
Pointi namba 3, mke wako na mahawara zako au na mtu mwingine yote. I see, tunacho.
Hebu iweke sawa hii mama lishe.
Kumfananisha mke wako na mtu mwingine au na mahusiano yako ambayo yalipita.
Naam. Okay.
Labda ulikuwa na mwanamke au ulikuwa na kimada kabla ya kukutana na huyu mwanamke. Sasa mkigombana unaanza kunifananisha mimi na huyo mwanamke ambaye ulikuwa naye.
Ndo wale wale.
Ndio wale wale. Au unaanza kusema unajua mke yule, yani yule mwanamke niliyekuwa naye yule alikuwa yani hivi na hivi mzuri, au unajua wewe sijui nakuona una kasoro hizi, yani unanifananisha mimi na mahusiano yako yaliyopita. Alo, mimi sifanani na mahusiano yako yaliyopita. Kwa lazima hapo utaanza kujisikia kwamba kumbe na maana mimi sijakizi vigezo vya huyu mwanaume. Hata kama nina makosa, mimi ni binadamu, nifundishe.
Bwana mwenzangu, fanya hivi.
Fanya hivi, nielekeze, twende hivi.
Twende hivi. Lakini usinilinganishe na waliopita.
Usinilinganishe na waliopita au usinilinganishe na vimada wako.
Kama ambavyo nimesema, kuna wakati mwingine mtu anakuja ndani, yaani wanaume na nyinyi, Mungu awasaidie sana.
Kabisa, tusamehewe tu.
Msamehewe.
Kabisa. Kwa maana hatujui tulitendaje.
Unakuta unaingia ndani, unaanza kumwambia, unaanza kugombana na mke wako, unamwambia hey, yaani wewe ngoja nikwambie, unakaa tu hapo kwa ajili ya watoto. Ninaona huko huko ananipa kila kitu.
Kipi?
Anajua yeye anachopewa.
Eh?
Anajua yeye.
Kwa sababu hii sentensi kwamba ananipa kila kitu, watu wanauliza kipi ambacho mkeo hana au hakupi?
Kipi ambacho mimi ana hakupi ni eh?
Naam.
Maana yameingia mapepo, watu wamegeuza sehemu ambazo sio za kimungu.
Tatizo kubwa.
Ni tatizo, na sasa hivi ndio liko mtaani.
Kubwa, kubwa, kubwa.
Eh? Hii dhambi ni dhambi ambayo utaenda nayo wapi jamani?
Wanairasimisha kwa kuipa majina kidogo yenye unafuu, lakini ni
Wote ni dhambi ambayo watu wanaenda jehanamu.
Sasa Biblia pia na Qur'an tukufu katika hilo kwamba yeyote atakayeshiriki hilo basi hatokuwa na nafasi yoyote mbele ya mtume wala Mungu wake kufanya tu jambo hilo.
Hilo jambo ni jambo la aibu, ni jambo zito.
Zito.
Tena ukiona mwanamume anataka kufanya hivyo vitu, ondoka, kimbia, ni muuaji huyo.
Na kwa sababu tunaambiwa makosa mengi tunayoyafanya ni msukumo wa shetani. Lakini tunaambiwa ukilifanya lile, shetani anakaa pembeni, anamwambia Mungu, katika hilo mimi simo. Ni yeye mwenyewe.
Yaani kuna vitu vingine unajua tunafanya wanadamu hata shetani anashangaa.
Ndio, yaani shetani ndio analikimbia.
Yaani kwa kweli sasa utakuta huyu anaanza kumfananisha. Nifundishe vile ambavyo nataka kwangu, ambavyo nilikuwa na enjoy kule, lakini sio kunifananisha.
Kabisa.
Mimi sifanani na mwanamke yoyote.
Yeyote.
Ndio maana nikaitwa Josephine. Ndio maana niko hivi nilivyo, sifanani na mtu yoyote. Kwa sasa ukianza kunifananisha na mwanamke mwenzangu, ndio hayo unaenda kwa kimada, unaanza kumwambia mke wangu mimi sijui usiku afanyaje hiki, afanyaje hivi, afanyaje hivi.
Ya nini yote haya?
Ya nini yote hayo? Ya nini yote hayo? Ndio anakuja sasa mwanamke bado umemfananisha. Hapana, hakuna kitu ambacho mwanamke anachukia kama kufananishwa na mtu mwingine.
Asante Mama Lishe na asante wewe ambaye unasikiliza Lishe Ndoa leo ikiwa ni siku nyingine 0734 284842. Maoni yako ni yapi juu ya kile ambacho kimeendelea pia leo? Swala zima ambalo tunazungumza leo Mama Lishe
Wako mbele za watu.
na hili shida hii.
Yaani hicho kitu kinaumiza wanaume wanawake vibaya mno. Yaani ni udhalilishaji mmoja mkubwa mno. Mke wako amekosea, unamfokea mbele za watu. Watu wamejaa, pengine umemkuta mke wako labda anagombana pale kwenye nyumba zetu za kupanga. Sasa unafika wewe, unaona, nilikwambia nini? Wewe mwanamke una mdomo sana, wewe mwanamke una maneno sana, nilikwambia mimi takukosti. Unaanza kumfokea, unaanza kumfokea. Haya, saa zingine mnagombana ndani, unatoka naye nje, piga mpaka nje pale, unamfokea, unamfokea, unamfokea. Au wamekuja wageni, au wamekuja ndugu, baada ya kumwelekeza jambo unaanza kumfokea mbele za watu. Yaani mwanamke anakuwa kama mtoto mdogo, yuko pale hana amani ya ndoa. Jamani wa baba, hivyo vitu vinasababisha mwanamke akunje roho yake. Hata kama atakuwa anaonyesha kukuheshimu, anakuheshimu tu kinafiki, lakini moyoni mwake anaumia kwa sababu unamdhalilisha mbele za watu. Hakuna kitu kibaya kama kumfokea mwanamke mbele za watu. Ni kitu kibaya kwa sababu yani anajikuta kama ni mnyonge muda wote. Manake kwanza pia unapomfokea mbele za watu, manake unamdhalilisha kwa wale watu kwamba wewe mwanamke hafai. Kwa hata wale watu wakimuona na wenyewe wanaweza kumfokea, kwa sababu wewe mke wake, mume wake umeonyesha kumfokea. Kwa mfano, unamfokea mke wako mbele ya kaka, dada zako, mbele ya shemeji zako, unamtukana matusi yale unayoyaweza. Je, huyu mke wako ataheshimiwa na wifi?
Ngumu sana.
Je, huyu mke wako ataheshimiwa na shemeji?
Haiwezekani.
Je, huyu mke wako ataheshimiwa na majirani?
Hapana.
Tayari umefungua mlango kwamba jamani, mtukaneni huyu.
Wadharau ya. Mfanyeje kama mume umeshindwa kusimamia misingi?
Yes.
Umeweza kumdharaulisha mbele ya watu. Kwa hiyo waliokuwa pembeni hawataweza kumheshimisha.
Mbele za watu. Watamtukana tu. Hata majirani wapangaji watasema kwanza wewe una tabia mbaya, ndio maana tuna shida. Kwa hiyo yule mwanamke anakaa ile eneo akiwa na moyo uliojikunja. Jamani wa baba, jamani wa baba, jamani wapenzi wetu nyinyi, tunaomba heshima. Tunasiri nani B plus. Vyumba vina siri, vyumba vingekuwa vinasema maidia, vingezungumza.
Kubwa. Vingezungumza mengi.
Nenda kaseme naye ndani, alafu simfokee, sema naye kwa upendo. Ni mtu mzima huyo, anaelewa.
Lakini bwana, kuna wanaume wengine ni wakali kiasi kwamba hata akifika nyumbani pale watoto wanakimbilia vyumbani, mama naye yani anashindwa tu akimbilie wapi. Haipendezi. Mpende mke wako, mpe heshima, eh? Sema naye kwa busara, sema naye kwa busara, inapendeza. Utaona ndoa yenu itakuwa na amani. Kwanza kufokea nani, unamfokea saa zingine mbele ya watoto, watoto wasikilize hayo maovu yako. Ndio kuna wakati fulani nilisema watu wanaogopa kufanya mapenzi mbele ya watoto, kuonyesha mapenzi mbele ya watoto, kumkumbatia mume wako, kumbusu mbele ya watoto. Sisi tunabusiana na mume wangu mbele ya watoto.
Bwana we.
Yes, kabisa.
Na Mwalongo. Eh?
Tunabusiana, akitoka kazini namkumbatia, oh baby, mwa mwa. Watoto wanaona. Mpaka siku moja mnakwambia, siku moja niliwahi sema hapa, mtoto wangu wa kiume ambaye sasa hivi nimepata mjukuu aliwahi kuniambia hivi, mama, nitakuja kupata mwanamke anayenipenda kama mnavyopendana na baba. Lakini leo watu wanasema wasionyeshe mapenzi mbele ya watoto kwamba wanapendana, lakini wanaonyesha ngumi mbele ya watoto wanaonyesha kumfokea mke wake mbele ya watoto.
Mbele ya watoto kwamba wanachukiana.
Maanake kama ni mtoto wa kike wa kiume anajua kwamba okay, kumbe ukioa ni kumfokea mtoto mke wako. Kwa mtoto naye akioa anafokea mke wake, kwa sababu ndicho alichomuonyesha.
Anachomaanisha mtumishi wa Mungu, tuendelee kuonyesha tabia nzuri mbele ya watoto ili wakirithi basi warisi ambao ni mazuri.
Yes, mkumbatie.
Mkumbatie mke wako, mbusu mke wako.
Ah, wanajua leo nimekuja na mtoto wangu wa mwisho.
Eh? Bwana we.
Anajua hata kija tunasema kuzeeka inahusu.
Kwa hiyo nina imani maisha atakayokuwa ambacho kipo ndani ya maadili.
Ndiyo wanaona hata mtoto wangu wa kike mwingine aliwahi kuniuliza hilo swali, mama, hivi na mimi nitapata mtu ambaye tutapendana?
Sio
Kwa hiyo watoto wanatamani, eh? Hata huyo kijana anayeshuti hapa ni mtu ambaye anafika sana nyumbani.
Eh.
Siku moja akasema, mama, na nyinyi mtatamani hata tuoe jamani, mambo mnayoyafanya na baba huyo bwana.
Bwana we. Huyu bwana. Eh?
Sisi tumeamua kupendana, kujipa raha. Tuna miaka mingi lakini bado tunapendana na tunaheshimiana, na yaani ndoa yetu hata kanisani wanasema yani baba na mama nyie jamani mnatukosha.
Ndio maana mama lishe watu wengi moja kati mbichi wa Mwalongo, yaani wanatamani kumuona waweze yaani kujiridhisha na hiki ambacho nakizungumza.
Kwa ni maamuzi. Kijana wangu mbichi watamuona, watamuona. Yeah.
Mimi nafikiri somo ni zuri sana na watu wengi wameelewa, na kuna message zako nyingi pamoja na simu nyingi zinapigwa.
Yeah.
Kama kuna cha kumalizia kwa uchache turuhusu hizi simu kwa sababu
Tu kwamba tutakuwa na kongamano, tutakuwa na kongamano tarehe 26 mwezi wa 6
ndio mwezi wa 26 mwezi wa 6
pale stendi ya mkoa, stendi ya mkoa pale Mbezi Luis, pale pale kuna ukumbi pale ndani mle, toka saa 2 mpaka saa 10.
Mbezi Luis ndani mule, ndio saa 2 za asubuhi.
Mahusiano, yani wale wanaanzia kwenye urafiki, uchumba.
Ndio, ndio,
Mimi nitafundisha uchumba hadi ndoa, jinsi ya kupata mme au mke mwema, maana wengine hawajua na wanadakadaka tu ndo wanapata matatizo.
na mke
Tutafundisha pale, na mwenzangu Lea atafundisha mambo ya ndoa. Kuna wachungaji kama wanne hivi
Kwenye ukumbi tunaingiaje?
pale. Unakuja tu na kiingilio chako, tutagawa, utakuwa unafika pale na coupon yaani 4,000 tu ambayo ni ya chakula, kwa kiingilio ni bure.
Eh. Kwa maana hiyo, wakipiga simu 0734284842 watapata maelezo yote jinsi ya kufika kwenye kongamano.
Yeah, watapata maelezo jinsi ya kufika kwenye kongamano.
Yuko mratibu ambaye atapokea simu zako.
Ehe, wakija mtu na mme wake basi ni 8,000 kwa ajili ya chakula.
Asante. Eh, kabisa.
Kwa hamna kiingilio, ni chakula. Tutakuwa tunapeana mazuri.
Kuhusu ndoa, wajue lishe za ndoa, mazuri ya ndoa.
Yeah, kwa hiyo yeah, waje lishe za ndoa. Waje wamuone na bebi wangu, najua nitamchukua tu.
Atakuwepo siku hiyo.
Ah, sweet.
Bwana mama mimi nakupa nikupe sasa hivi 4,000 yangu.
Akae mbali tena. Wewe lete.
Eh?
Lete.
Niko pamoja na wewe tarehe 26 mwezi wa 6.
Eh, twende umuone kijana wangu mbichi.
Karibuni sana kupitia 07348442 0734284842. Tutumie ujumbe mfupi wa maneno, pia tupigie simu sasa hivi rasmi. Tumefungulia milango yako ambayo unatusikiliza kwa ajili ya kuzungumza ama kuchangia sisi juu ya kile ambacho kimeendelea leo. Mada yetu ilikuwa ni swala zima la mambo ambayo mwanamke hapendi kufanyiwa na mwanaume kwenye mahusiano. Naona tayari kwenye line kuna watu ambao wameshaonyesha kuwa tayari na sisi katika kile ambacho kimeendelea. Moja kwa moja sio vibaya tukasikia pia wanachokizungumza. Hello.